Iende irudi, nitakuja kueleza vizuri baadaye. Nitakuja kuwaeleza kuwa siri ya ule mchezo wa kutembea na fimbo kwenye kidole, ukitaka kufanikiwa unaangalia juu, sio kwenye kidole. Haina tofauti sana na unapotaka kujifunza kuendesha baiskeli. Siri ya ushindi, usiangalie tairi, angalia mbele. Na tena upande ambao baiskeli nataka kuangukia, kata kona kuelekea upande huo huo. Nikija nitakuja kuwaambia vijana kwamba wakati mwingine huwa mnadanganywa eti kwamba mkijitafuta mtajipata. Maisha sio kujitafuta, maisha ni kujitengeneza. Maisha sio kujipata, maisha ni kile ambacho kinakutokea wakati unaendelea kusubiri kujipata. Iende irudi, tulia hapo hapo, utakuja kunielewa nikirudi. Maisha hayana rough paper. Ishi kama utakufa kesho na jifunze kama utaishi milele. Nikirudi nitakuja kukukumbusha vitu vizuri vya zamani ili ujue thamani yake. Kuna kila haja ya kujifunza kuheshimu vitu vya kale. Ukiona sahani jalalani, jua zamani iliwahi kununuliwa na ilikuwa inawekewa chakula. Bila kuelewa hilo jambo vizuri, ni rahisi kuwa na dharau. Tena sio vyema kudharau hata watu kwa kazi zao. Kila mmoja na umuhimu wake, kwani hata mfalme hangekula ikiwa mkulima asingelima. Nikirudi nitakuja kukueleza jinsi ya kupambania ndoto yako na namna rahisi ya kuifikia. Ila kwa sasa elewa kuwa siku zote ukitaka kuua ndoto kubwa, washirikishe hiyo ndoto watu wenye akili ndogo. Japo kuna msemo unaosema namba moja haitengenezi wastani. Wakati mwingine hauhitaji watu wengi kutimiza jambo linaloweza kufanywa na watu wachache. Sana sana wengi watakukejeli na kukuletea unafiki tu. Ni kama mzee Majaliwa alipohoji kwenye kudra ya Mungu kwamba ikiwa kwenye kipindi chote alichokuwa anaumwa hakuna aliyekuja kumuona, kitakachowafanya waje msibani ni kitu gani? Ikiwa wingi wa waombolezaji haufanyi maiti inyanyuke. Ukiwaza vizuri utagundua kuwa moja kati ya vitu vinavyopoteza sana muda kwenye haya maisha ni maisha yenyewe. Acha niende, ila nikirudi nitakuja kukueleza kilichotokea kwenye mapenzi. Si mlikuwa mnasema mapenzi ni upofu? Sasa kwa taarifa yako, yalishapelekwa kwa daktari wa macho, yakatibiwa na yamepona. Nitakuja kukwambia kingine yanachoona ukiacha pesa na mali. Nikienda nikirudi, nitakuja kukwambia waliosema sikio la kufa halisikii dawa linasikia nini? Kila hatari ina ishara inapokaribia. Wajuzi wa mambo wanasema ukiona gari la taka ujue ndo umefika mjini. Na mwisho nikirudi nitakufundisha hesabu za muda zinavyofanya kazi kwenye maisha yako. Wanaokuambia binadamu kiafya anatakiwa kulala saa 8 kwa siku wako sawa, ila amini kwamba ni ngumu sana kutoboa ikiwa utatumia miezi 4 kwa mwaka kwa kulala tu. Ni ngumu sana. Na hapo nitakufundisha jinsi ya kurahisisha hesabu za maisha. Yaani kwa nini hawaachagi 4 ya 6 bali kwa 2 2 kwa 2 3 imeisha. Subiri iende irudi.